Ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC YALIYOMO. Tunaangazia uhusiano kati ya Afrika na bara Uropa, huku Umoja wa Ulaya ukizindua uwekezaji wa zaidi ya dola bilioni 300. Baadaye wabunge wa Afrika Kusini wapinga mpango wa kurekebisha katiba ili kutoa nafasi kwa unyakuzi wa ardhi bila fidia. Kisha tunapigia darubini uhusiano kati ya China na bara la Afrika. Tunakujia moja kwa moja kutoka Nairobi, Kenya. Usibanduke. Naam, karibu katika habari za biashara zinazokuhusu uchambuzi wa kina na mahojiano. Jina langu ni Hamida Abubakar. Umoja wa Ulaya EU umezindua mkakati wa uwekezaji wa kimataifa wa dola bilioni 340 huku tume hiyo ikisema nchi zinahitaji washiriki wanaoaminika ili kubuni miradi endelevu. Pesa hizo zitapatikana kutoka kwa nchi wanachama, taasisi za fedha na sekta binafsi kwa kiasi kikubwa, na zitachukua mfumo wa dhamana au mikopo. Kulingana na makadirio ya Benki ya Dunia, nchi za kipato cha chini na cha kati zilikuwa zinakabiliwa na pengo la dola trilioni 2.7 katika uwekezaji wa miundombinu kabla ya janga la COVID-19. Mpango mpya wa Umoja wa Ulaya unatarajia kuziba pengo hili na utazingatia maeneo matano muhimu ambayo ni usafiri, nishati safi, uwekezaji, afya, elimu na sekta za utafiti. Afrika inatarajiwa kuwa kitovu kikuu cha mpango huo. Lakini kwa nini mpango huo unafanyika hivi sasa? Awali nimezungumza na John Ulanga ambaye ni mkurugenzi wa kanda ya Afrika Mashariki na Kati katika shirika la Trademark East Africa, na nilianza kumuuliza kwa nini ufadhili huu unafanyika hivi sasa. Tumsikilize.
Nafikiri kuna sababu kadhaa. Sababu ya kwanza, nafikiri Umoja wa Ulaya umeona kwamba kuna haja dunia, katika hasa nchi zinazoendelea, kuna haja ya kuwa na kiwango kikubwa cha fedha cha kufadhili miradi mikubwa. Lakini sababu ya pili, na nafikiri wenyewe wamekiri, wanataka kutoa mbadala, kwa sababu miaka kama 7-8 iliyopita, nafikiri 2013, China wenyewe walizindua mkakati mkubwa pia wa kufadhili miradi mbalimbali katika nchi zinazoendelea. Lakini katika kipindi hicho chote China alikuwa ndio kama mchezaji pekee katika eneo la ufadhili wa miradi mikubwa. Kwa hiyo Umoja wa Ulaya sasa wamekuja na wenyewe mkakati ili wa kusaidia nchi zinazoendelea, hasa nafikiri za Afrika, kuwe na uwezo wa kuchagua. Sio tu kwamba ukitaka mradi mkubwa lazima uende China, pia sasa unaweza kwenda kwenye Umoja wa Ulaya.
Kama Afrika tutarajie nini hasa, na unaona kwamba Umoja wa Ulaya utalenga maeneo gani?
Cha kwanza nafikiri hii ni fursa kubwa kwa bara la Afrika, kwa sababu bara la Afrika lina njaa kubwa sana ya miradi ya ufadhili wa miradi mikubwa. Tafiti mbalimbali zinaonyesha kwamba bara la Afrika kwa wastani kila mwaka linahitaji ufadhili au fedha kiasi cha dola bilioni 100 kwa ajili ya kufadhili miradi mikubwa ya miundombinu. Kwa hiyo utaona fedha hizi ambazo zimetengwa na Umoja wa Ulaya zinaweza zikasaidia kupunguza ile gap, kupunguza ule upungufu ulioko katika eneo la miundombinu, katika eneo la matumizi ya teknolojia ya kisasa kidijitali, katika huduma za afya pia wamelenga eneo la afya, lakini pia eneo la madhara yanayotokana na mabadiliko ya hali ya hewa. Kwa hiyo ni fursa pia kwa bara la Afrika kutumia hizo fedha kupunguza madhara ya mabadiliko ya hali ya hewa.
Bila shaka John, tunaona ni faida kwa bara la Afrika, lakini je, unadhani umoja huo unajaribu kuziba pengo fulani ama pengine mpango huu ungekuwa uje mapema zaidi na kwa sasa umechelewa?
Ni kweli kama ambavyo nimesema, China wenzao walianza nafikiri toka mwaka labda 2013 hivi, na ungetegemea kwamba Umoja wa Ulaya wangeanza mapema zaidi, lakini unajua tofauti ya China na Umoja wa Ulaya, China ni nchi moja, kwa hiyo maamuzi yanaweza kafanyika na serikali moja, lakini Umoja wa Ulaya ni mpaka upate nchi 20 na kitu zikae pamoja na kufanya maamuzi. Kwa hiyo ni kweli tungetumaini ianze mapema zaidi, lakini ukweli ni kwamba yani hata kama ni bora chelewa ufike, na sasa wamefika. Wangeweza kuja mapema, lakini nafikiri it is never too late. Hawajachelewa sana.
Naam, kwa sasa tutupie macho taarifa zingine za biashara kutoka barani Afrika na kimataifa. Bunge la Afrika Kusini limeshindwa kupata theluthi mbili ya kura inayohitajika ili kurekebisha katiba na kutoa nafasi kwa unyakuzi wa ardhi bila fidia. Wazungu wachache nchini humo wanaaminika kumiliki ardhi ambayo haijapewa mgawanyiko sawa. Hata hivyo, wakosoaji wanahofia sheria hiyo huenda ikasababisha unyakuzi wa ardhi kama ilivyotokea katika nchi jirani ya Zimbabwe. Zaidi ya watu 100 wameuawa kufuatia mapigano ya kikabila katika jimbo la Darfur Magharibi nchini Sudan. Mapigano kati ya watu wa kabila la Kiarabu na wapiganaji wa kikabila kutoka jamii ya Masalit na waasi wa zamani yamekuwa yakiendelea kwa siku kadhaa. Umoja wa Mataifa umesema mapigano hayo yamesababisha maelfu ya watu kuyahama makazi yao pamoja na wale wanaovuka mpaka na kuingia nchi jirani ya Chad. Shirika la Afya Duniani WHO limesema kuwa chanjo zilizopo bado zinapaswa kuwalinda watu wanaoambukizwa na virusi vya COVID-19 aina mpya ya Omicron. Wanasayansi wanaamini kwamba maambukizi ya awali yakifuatwa na chanjo au nyongeza ya chanjo yanaweza kumlinda mtu dhidi ya magonjwa sugu. Bado hakuna data muhimu kuhusu jinsi chanjo ya Moderna, Johnson and Johnson na chanjo zingine zinavyokabiliana na aina mpya ya virusi vya COVID-19. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC, tutakayoangazia hivi punde mahusiano kati ya China na bara Afrika. Naam, karibu tena. Kwa sasa tutupie darubini nchini China ambapo taifa hilo limesema litapunguza kiwango cha fedha inachosambaza kwa Afrika katika kipindi cha miaka 3 ijayo. Akizungumza katika mkutano wa 8 wa mawaziri unaoangazia ushirikiano kati ya China na Afrika FOCAC uliofanyika mwezi uliopita mjini Dakar, Senegal, Rais wa China Xi Jinping aliahidi dola bilioni 40 kwa nchi za Afrika katika uwekezaji, njia za mikopo pamoja na fedha za biashara. Huu ni mkato ikilinganishwa na pesa za awali zilizoahidiwa kutolewa katika mikutano ya awali ya FOCAC ya dola bilioni 60. IMF iliweka wazi takriban nchi 20 za Afrika ambazo ziko katika hatari kubwa ya kukumbwa na deni, orodha ambayo imekuwa ikiongezeka hasa kufuatia janga la COVID-19. Licha ya dalili hizi za tahadhari, China inasalia kuwa mkopeshaji mkubwa kwa nchi maskini zaidi duniani, ikiwa ni pamoja na nchi nyingi za Afrika zilizo kusini mwa jangwa la Sahara ambapo inachangia karibu theluthi moja ya mikopo yote. Basi awali niliweza kuzungumza na mwanauchumi kutoka Tanzania Walter Nguma, na kwanza nilimuuliza kama kutohudhuria kwa rais wa China Xi Jinping katika mkutano uliofanyika huko Senegal unaonesha taifa hilo kuishiwa na hamu na matumaini na bara la Afrika. Tumsikilize.
Inaweza ikawa ni sababu kubwa, Hamida, kwa sababu ukija kuangalia ni kwamba nchi za Afrika hivi sasa zimekuwa zikiomba mkutano na rais wa China kwa sababu ya kushindwa kurejesha mkopo wake kwa wakati. Ukiangalia kuna Kenya pamoja na Uganda wamekuwa wakiomba nafasi ya kuweza kukutana na rais wa China ili kuweza kuongezewa muda wa kuweza kulipa mikopo ambayo wanadaiwa na nchi ya China.
Katika mkutano uliopita Walter, China ilisema kwamba itaacha kufadhili miradi ambayo hayana manufaa ya kifedha. Je, hii inaweza kuwa sababu ya kupungua kwa ufadhili kama tulivyoshuhudia?
Wakati kwa mfano tukiangalia wakati wanakaa ule mradi wa kwamba 2018 walikubaliana kwamba watatoa kiasi cha dola bilioni 60 kufadhili miradi ya nchi za Afrika, lakini hivi sasa wamefika mpaka kufikia dola bilioni 40. Ni kwamba ni kutokana na hali tu ya kiuchumi jinsi ilivyo. Kwa hiyo China inatafuta tu sababu ya kuweza kuona kwamba ni kwa namna gani inaweza ikapunguza kile kiwango cha fedha cha kuweza kukopesha hizi nchi za Afrika, kutokana na kwamba hali ya uchumi wa China nayo pia inakuwa kwa taratibu sana ukilinganisha na 2018 kurudi nyuma kabla ya kutokea kwa uviko 19.
Kando na hili, kipi kikubwa ambacho kilizungumziwa katika mkutano huo?
Kilichozungumziwa kikubwa katika mkutano huo ambao ulifanyika kule Senegal, kikubwa ilikuwa ni kwamba ni kupunguza kiasi hiki cha kutoka bilioni 60 mpaka kufika kiasi cha dola bilioni 40. Lakini ni kiasi ambacho kimeweza kupelekea kuibua maswali mengi katika hizi nchi zetu za Kiafrika, kwa sababu walikuwa wanategemea kupata mikopo mingi kutoka China kwa ajili ya kuweza kufadhili miradi yake. Lakini hii ni kwamba kidogo China imerudi darasani na kuona kwamba Kwa kiasi fulani nchi za Afrika kutokana na hali ya kiuchumi na athari zilizopatikana na uviko 19 hazitaweza kulipa mikopo, na hasa ukiangalia kwamba baadhi ya nchi hivi sasa zimeshindwa kabisa kurejesha mikopo yake. Mfano mzuri unaweza kuangalia Kongo pamoja na Angola, lakini pia tumeanza kusikia sekeseke ambalo linaendelea pale nchini Uganda.
Kwa maoni yako, ni mradi gani ambao unaweza kuangazia kama alama kuu ya ushirika baina ya China na mataifa ya Afrika ama na Afrika nzima?
Miradi iko mingi ambayo inapelekea ushirikiano mkubwa kati ya China pamoja na nchi zetu za Kiafrika. Ukiangalia kuna ule mradi pia wa reli ule ambao kule Ethiopia, kuna mradi wa reli pia Kenya na pia na Tanzania. Ni miradi mikubwa ambayo kwa kiasi fulani inaonyesha ushirika mkubwa kati ya China pamoja na Afrika. Kwa hiyo kwa miradi hii unaweza kuona kwamba China sasa ameweza kuwa na nafasi kubwa ya kushiriki katika maendeleo ya kiuchumi katika nchi za Kiafrika hata kuliko hata kushindanisha na nchi nyingine za Ulaya hivi sasa.
Tukiachana na masuala ya Afrika na China, tuangazie kisiwa cha Mauritius ambako wataalamu wa mazingira wanasema kuwa matumbawe katika visiwa vya Mauritius yanaweza kutokomea kabisa katika kipindi cha muda wa miaka 80. Hii ni kwa sababu ya mabadiliko ya tabia ya nchi. Je, ni mikakati ipi imewekwa kuokoa matumbawe visiwani humo?
Wanasayansi wanasema mabadiliko ya tabia nchi yamesababisha Mauritius kupoteza zaidi ya asilimia 50 ya matumbawe yake katika muhula uliopita. Lakini sio hilo tu. Mafuta mengi yalivujia baharini kutoka kwenye meli ya mizigo katika pwani yake ya kusini mashariki mwaka 2020. Karibu tani 1000 za mafuta zilivuja na kusababisha athari kubwa kwenye mazingira ya bahari. Wataalamu wanasema ikiwa matumbawe haya hayataangaliwa vizuri, basi yanaweza kutoweka katika muda wa miaka 80 ijayo. Lakini kuna matumaini kidogo katika kutengeneza mashamba ya matumbawe, mradi ulioundwa kuyaotesha tena matumbawe haya.
Since 2010 to now, we have already transplanted more than 27,000 fragments of corals in the sea, not just here at Pointe Feuille, but at Trou in the lagoon and outside the lagoon.
Tangu mwaka 2010 hadi sasa tayari tumepandikiza zaidi vipande 27,000 vya matumbawe baharini, sio tu hapa Pointe Fire, bali pia katika pwani ya Tra ndani ya Wangwa, lakini pia nje ya Wangwa.
And we have wrapped up a huge number of successes coral farmers, say.
Kuwa na miradi ya matumbawe inamaanisha maisha ya watu yanalindwa pia. Ratila Jangli alikuwa mvuvi mwanamke kwa muda wa miaka 16, lakini alipewa mafunzo kuwa mkulima wa matumbawe baada ya kazi yake kuathiriwa na mafuta yaliyovuja kwenye meli mwaka jana.
And COVID ti fek pase, et puis
Kwanza tulikuwa na COVID-19, halafu mafuta yaliyovujia baharini ambapo yaliathiri kazi yangu. Nashukuru sana nimeajiriwa sasa kama mkulima matumbawe. Kwa kupanda matumbawe naweza kuona hali inabadilika, miangwa inaimarishwa upya na samaki wengi wanapatikana.
Mauritius ni moja ya nchi zilizo katika hatari ya kuathirika zaidi kimazingira, hasa joto linapoongezeka, wakati viwango vya bahari vinapoongezeka na vimbunga pia vinapotokea zaidi. Kwa sasa kuna angalau matumaini kuwa matumbawe yake ya thamani yanaweza kuokolewa haraka bila kuchelewa.
Ndio tumefika mwisho. Naitwa Hamida Abubakar, kwa heri.